Mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wingi wa rehema na fadhili zako Baba, ambazo zimeendelea kukaa juu yetu, na kwa wingi wa rehema zako imekupendeza kutupa tena nafasi nyingine ya Jumatano ya leo, ili tukaendelee kulitumikia kusudi lako jema ambalo Baba imekupendeza kutupa neema ili tukaweze kukutumikia wewe. Na mimi ninakushukuru Mungu wa rehema, Mungu mwaminifu ambaye umeendelea kutupigania. Tunakushukuru Mungu wetu ambaye unaendelea kutulinda, unaendelea kutufadhili, unaendelea kuachilia pendo lako ndani yetu. Baba yetu tunakushukuru sana. Uhimidiwe Mungu mwaminifu ambaye umeendelea kutuwezesha kutafuta uso wako Mungu siku kwa siku. Na majira haya Baba, ninaomba neema yako ikawe juu yetu tena. Ukaseme nasi Mungu wa rehema zote. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Roho Mtakatifu, ninaomba ukatufunulie akili zetu, tukaweze kuelewa na maandiko unapenda kusema nasi Bwana. Mioyo yetu iko tayari Baba kusikia kutoka kwako. Basi ukatusemeshe katika mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu wa mbinguni ambaye ameendelea kutupa neema ya kutafuta uso wake kwa namna ya kipekee kabisa, na tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kutuwezesha. Kama utakumbuka, nilisema nawe kwamba tutapata neema ya kuweka agano la kumtumikia Mungu tarehe 31, siku ya mwisho ya mwaka. Of course, kama kutakuwa na wengine watakuwa wamekosa nafasi hiyo, tutafanya hivyo pia tarehe 1 mwezi wa kwanza, kama itampendeza Mungu kutupa neema ya nafasi tukaweze kuishi. Kama itampendeza atupe nafasi hiyo, basi tutaitumia nafasi hiyo kuweka agano la kumtumikia Mungu katika mwaka mpya. Na kuna mambo ambayo nimekuwa nikikushirikisha mpendwa mwana wa Mungu kwa habari ya baraka zinazoambatana na agano, na tulikuwa tunaliangalia agano jipya ambalo Mungu alifanya na sisi pale msalabani kupitia damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Tumekuwa tukiliangalia agano hili, na kwa neema ya Mungu, Mungu ameendelea kutusaidia kujifunza vitu vingi sana kwa ajili ya jambo hili, na Bwana amekuwa mwaminifu mno kutusaidia, na mimi ninataka tukaendelea pale ambapo tulikomea siku ile ya juzi, na tukapata nafasi angalau kuangalia sikukuu ya Krismasi kidogo, lakini tulikomea baraka ya 10 inayoambatana na agano jipya. Tuliona baraka ya 10 ambayo inaambatana na agano jipya ni kwamba Mungu ametupa uwezesho wa kumshinda yule adui. Leo ninataka nizungumze baraka ya 11 ambayo inaambatana na agano jipya, agano la mwana kondoo Yesu Kristo. Sasa wale wafuatiliaji wanakumbuka nilizungumza ya kwamba siku ile Kristo ameketi pamoja na wanafunzi wake wa kila ile karamu ya mwisho, Biblia inasema ya kwamba Bwana Yesu alitoa mkate, akatoa na kikombe cha divai, akawapa mkate, akawaambia kuleni kama alama ya kinabii, nikimaanisha huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Lakini pia akawaambia ya kwamba kunyweni kikombe hiki cha divai kama alama ya kinabii, ikimaanisha damu yangu ambayo inaenda kumwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi za ulimwengu. Akafanya hivyo na akasema kwamba mtaendelea kufanya hivi milele na milele kama ukumbusho wangu, kama ukumbusho wa mateso, kufa na kufufuka kwangu. Na sisi tumeendelea kufanya hivi mpaka leo, maana Biblia inasema tutaendelea kufanya mpaka Kristo atakapokuja. Sisi tumeendelea kufanya tukio hili. Wengi wetu tunaliita meza ya Bwana, ushirika mtakatifu, Ekaristi takatifu na maneno kama hayo, lakini tumeendelea kufanya tukio hili kama ukumbusho ambao Kristo alituachia, na kukiwa na alama kubwa ya damu ya agano ambayo Kristo mwenyewe kama mjumbe wa agano hili jipya anatupa ukumbusho huu tuufanye kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo baraka ya 11 inayoambatana na baraka ya agano jipya ni kwamba Mungu ametupa pumziko. Mungu ametupa pumziko. Kwa lugha nyepesi kabisa, moja ya kitu ambacho Mungu anakifanya alivyokuwa anaumba ulimwengu, Biblia inasema aliumba mbingu na nchi kwa siku 6, na siku ya 7 Biblia inasema Mungu akapumzika. Akapumzika. Na ndiyo maana kwa taratibu za sheria za Kiyahudi nyakati zile, siku ya 7 ilikuwa ni siku ya mapumziko kabisa, hawafanyi kazi yoyote. Fanyi kazi yote, walipewa masharti hayo. Hata tu kutoka nyumbani, mtu alipaswa kutoka kwa urefu wa jiwe. Yaani ukichukua jiwe ukilitupa litakapokomea, unapaswa kutoka mwisho hapo ile jiwe linapokomea. Nje hapo ulikuwa huruhusiwi. Ukiwa ukizidi hapo, manake umevunja Sabato. Na kwa hiyo siku ya Sabato ilikuwa ni siku ya pumziko, siku ya pumziko. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania sura ile ya 4 kuanzia mstari ule wa 8 mpaka ule wa 13 anaandika kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, anasema, maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingaliinena siku nyingine baadaye. Basi imesalia raha ya Sabato. Sabato maana yake pumziko. Anasema basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawa nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo ya makusudi ya moyo, wala hakuna kiume kisichokuwa wazi, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Yaani Biblia inazungumza wazi. Yaani Roho Mtakatifu anatupa ufunuo wa ajabu sana kupitia kwenye kitabu hiki cha Waebrania. Wakati wenzetu walivyokuwa wamepewa siku ya Sabato kama siku ya pumziko, Yoshua nabii na mtumishi wa Mungu alipata kuitaja siku nyingine ya pumziko, alipata kuitaja Sabato nyingine. Ndiyo maana na Sabato hiyo ilikuwa ikimlenga Yesu Kristo mwenyewe. Akasema huyu mwandishi wa kitabu cha Waebrania kwamba kama Yoshua angaliwapa raha, asingalinena siku nyingine baadaye. Maana wana wa Israeli walijua kuingia Kanaani, basi wamemaliza raha zote. Lakini Yoshua akataja siku nyingine baadaye, akataja majira mengine baadaye ya kwamba Mungu atakuja kuwapa raha, akiwa akiashiria ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo kuja kutupa raha kamili tena ya milele. Ndiyo maana kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 11, alipogombana na viongozi wa Kiyahudi kwa habari ya namna ambavyo viongozi wa Kiyahudi walimuona Bwana Yesu kana kwamba anaivunja Sabato, akawaambia, aliyenipata mimi ameipata Sabato ya kweli. Ninyi mwashika siku, hamjui hata mnachokishika. Akawaambia, mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Luka sura 6 inasema, ikawa siku ya Sabato moja alikuwa akipita katika mashamba, wanafunzi wake wakawa wakivunja masuke na kuyala, wakiyapukusapukusa mikononi mwao. Basi baadhi ya Mafarisayo wakawaambia, mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato? Yesu akawajibu akawaambia, hamkulisoma hata hilo alilolifanya Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wale aliokuwa nao, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaitoa mikate ile ya uonyesho, akaila akawapa na hao wenziwe ambao si halali kuila ila kwa makuhani peke yao? Akawaambia, mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Kwa hiyo unaona, makuhani walikuwa wanagombana sana na Bwana Yesu kwa habari ya Sabato. Kwa nini? Kwa sababu wao walikuwa wameshika ile siku ambayo walikuwa wameambiwa na Musa. Musa baada ya kuwa ameondoka, Yoshua anawaambia kuna majira ambayo ni makamilifu, Mungu anakuja kuwapa Sabato ya milele, ambayo katika hiyo ndiyo anamtaja Kristo. Ndio maana mwandishi huyu anasema kama Yoshua angaliwapa raha, asingalinena siku nyingine baadaye, maana imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu watakaokuwa tayari kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, maana watakuwa na Sabato ya milele. Amesema kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Kwamba yeyote anaingia ndani ya Kristo Yesu ameipata Sabato ya kweli, amepata kustarehe kwenye kazi zake zote kama Mungu alivyostarehe siku ile ya Sabato, wakati alipokuwa anaumba mbingu na nchi. Sasa Biblia inasema moja ya baraka ya 11 ambayo Mungu ametupa sisi tunaokaa kwenye Agano Jipya, ametupa sisi pumziko, ametupa raha ya milele. Kuwa ndani ya Yesu ni kukaa katika pumziko la milele, ni kukaa katika raha ya milele, ni kukaa katika Sabato ya milele. Aliyempata Yesu amepata vyote. Katika Agano la Kale ilikuwa ukifanya hiki ndio ubarikiwe, lakini katika Agano Jipya vyote vimekwisha kufanyika. Ndio maana Yesu akasema imekwisha. Ngoja nikueleze hiki mpendwa mwana wa Mungu, Kristo alikwisha kumaliza kila kitu pale msalabani. Yohana sura ya 19 mstari wa 28 mpaka wa 30, Biblia inasema baada ya hayo Yesu hali akijua kuwa yote yamekwisha, alikuwa anajua yote yamekwisha, kwamba ukombozi wa mwanadamu sasa umekwisha, ukombozi wa mwanadamu sasa umetimilika. Anasema ili andiko litimizwe, akasema naona kiu. Kulikuwa na huko chombo kimejaa siki, basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Unaona tukio hili la kinabii ambalo Kristo analifanya. Anaona ya kwamba sasa ukombozi wa ulimwengu umekwisha, kwamba hii damu yangu ambayo imemwagika sasa kwa ajili ya ondoleo la dhambi, ukombozi wote wa mwanadamu umekwisha. Nataka nikueleze mpendwa mwana wa Mungu, kuna wakati tumeteseka unnecessarily, kwa sababu kama mateso yote Kristo alishamaliza pale msalabani. Kuna wakati tunapata tabu, kuna wakati tunapata shida, kuna wakati tunapungukiwa kwa sababu tu ya kutokuwa na maarifa ya kimungu, lakini Kristo amekwisha kumaliza kazi yote pale msalabani, yote yamekwisha. Tuna wakati mwingine tunakuwa tunahangaika na magonjwa na kuonewa na ibilisi, tunaonewa huku na kule. Lakini mpendwa mwana wa Mungu, ninazo habari njema kwa ajili yako. Yesu alikwisha kumaliza kila kitu. Mwandishi wa kitabu cha Efeso sura ya 2 kuanzia mstari ule wa 6 anaandika, anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi cha wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo toka awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende kwayo. Hii ndiyo ambayo uhalisia wa raha ya milele ambayo mwandishi wa kitabu cha Waebrania anaizungumza. Anazungumza kwamba tunapokuwa ndani ya Kristo tumeingia katika raha ya milele. Mpendwa wangu, unaweza ukawa unahangaika kwa sababu uko nje ya Kristo, unahangaika na maisha haya kwa sababu uko nje ya Kristo, lakini nina habari njema kwa ajili yako leo. Ukimpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaingia rasmi kwenye pumziko la milele, unaingia rasmi kwenye raha ya milele, unaingia rasmi kwenye sabato ya milele. Wewe ambaye leo utakubali kuingia katika raha ya milele ndani ya Kristo Yesu, utakapompokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umeingia rasmi kwenye raha ya milele. Kwa hiyo Kristo ametupa pumziko, ametupa pumziko kuu sana, ametupa pumziko la milele. Wakati ambapo tulikuwa tumeteseka sana, Yesu alikubali kufa pale msalabani kwa ajili yetu. Na ndio maana sijui kwako, lakini mpendo wangu unaweza ukaelewa kwamba dhambi ni mzigo mkubwa. Dhambi ni mzigo mkubwa, umetesa mwanadamu miaka maelfu na maelfu toka Adamu alivyokuwa ameanguka pale msalabani na Hawa, walileta shida maelfu na maelfu kwenye ulimwengu huu. Taabu zote hizi kwa sababu ya ile dhambi ilipokuwa imeingia, tukawa kwenye shida, lakini Kristo alipokuja ametupa sisi kukaa kwenye raha ya milele, ametupa sisi kukaa kwenye pumziko la milele, ametupa sisi kukaa kwenye sabato ya milele. Ndio maana Kristo akawaambia wale Wayahudi ya kwamba mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Ukimpata mwana wa Adamu umeipata sabato ya kweli. Mpendwa mwana wa Mungu, unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umeipata sabato ya kweli, umelipata pumziko la kweli, pumziko la milele. Si tena lile pumziko la kushika siku, sio ile raha ya kupumzika kwenye siku, sio ile raha ya kuacha kazi kwenye siku. Biblia inasema tukimpata Kristo tumepumzika kwenye kazi zetu zote, kama ambavyo Mungu alivyopumzika siku ile ya Sabato katika kazi zake zote. Aliyempata Yesu amepata pumziko la milele. Aliyempata Kristo amepata sabato ya milele. Na mimi leo ninataka nimsaidie mtu mmoja kuipata hii sabato ya milele. Nataka nimsaidie mtu mmoja aweze kuipata pumziko hili la milele. Inawezekana amehangaika wakati mwingine kutafuta namna ya kuwa na pumziko hili, lakini leo ninataka nikusaidie wewe ambaye wakati mwingi umehangaika. Kristo alishamaliza kila kitu pale msalabani. Tunataka akusaidie na wewe pia utoke kwenye mazingira hayo ambayo umehangaika miaka nenda rudi. Nataka akusaidie mpendwa wangu, nataka kutoe hapo. Umehangaika, umehangaika kwa sababu huna raha hii ya milele. Leo kama utakuwa tayari kupokea Yesu, anaweza kukupa pumziko hili la milele. Na kama uko tayari, ningetamani kuomba na wewe. Kama uko tayari, ningetamani kuomba na wewe. Baba yangu, ninakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amepokea ujumbe wako huu wa kinabii na yuko tayari tena kupokea kitu kutoka kwako, e Bwana. Na mimi ninakushukuru kwa rehema zako na fadhili zako nyingi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, neno lako li hai, tena lina nguvu, tena ni kali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Na mtoto wako amesikia neno hili ndani yake, anatamani kufanya maamuzi ya kukupokea wewe Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ili uweze kumsamehe uovu, makosa na dhambi, apate pumziko la milele.
apate msamaha wa milele. Heri waliosamehewa dhambi ambao Bwana huwahesabia hatia zao. Na mimi ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye Jumatano ya leo anatamani kufanya maamuzi ya kukupokea Yesu ili aweze kusamehewa uovu, makosa na dhambi zake. Na mimi ninamleta mikononi mwako kama jinsi alivyo. Baba yangu, ninaomba umpokee katika jina la Yesu. Umesema tuje kwako sisi sote wenye kusumbuka na kuelemewa na mizigo, nawe utatupumzisha. E Bwana, mtoto wako ninamleta kama jinsi alivyo. Anatamani kupumzishwa na wewe, anatamani kupata pumziko la milele, maana imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, imesalia pumziko lako Kristo ndani ya watu wa Mungu ambao wako tayari kukupokea wewe Yesu, maana wewe ndiyo Bwana wa Sabato, na kila anayekupokea wewe ameipokea Sabato ya kweli, amepokea pumziko la kweli, amepokea raha ya kweli, tena raha ya milele, amepokea pumziko la milele, amepumzika katika kazi zake zote, kama we Mungu ulivyopumzika katika siku ile ya saba, katika siku sita ulivyomaliza kuumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, siku ya saba ukapumzika. Ndivyo ambavyo pia Bwana, yeyote anayempokea mwana wako mpendwa Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake amepata pumziko la milele. Na mimi namleta mtoto wako huyu, ninaomba Baba umpokee kama jinsi ulivyo, kama jinsi alivyo Baba, umpokee Bwana. Wewe ni Mungu mwenye rehema. Ni nani ajuaye ya kwamba Baba hutampokea na kumsamehe na kumrehemu? Baba, ninaomba umpokee. Mpendwa wangu ambao unataka kumpokea Yesu, inawezekana umeishi maisha haya katika mwaka huu kwa namna ya ajabu sana, na unataka utengeneze na Bwana. Mimi ninataka nikusaidie tuweze kuomba pamoja. Hebu wewe ambao unataka kutengeneza na Bwana, sema: Ee Bwana Yesu, nimesikia neno lako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unirehemu. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Baba, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, unitawale na kuniongoza siku zote za maisha yangu. Ninamkataa shetani na mambo yake yote katika jina la Yesu Kristo. Karibu Roho Mtakatifu, uniongoze katika jina la Yesu. Amen. Hebu kwanza hongera sana mpendwa wangu kutengeneza na Bwana. Na kwa sababu tunafikia majira kabisa ya mwisho wa mwaka huu, hili ni shauri lako. Tafuta kanisa lililo karibu nawe ambalo watoto wa Mungu wanakutanika kwenye maombi. Tafuta kanisa hilo, jiunge nalo, mwambie kiongozi, ninataka nimtumikie Mungu pamoja nanyi. Atakukaribisha na anza kumtumikia Mungu mahali pale. Yatosha maovu ambayo tumefanya mwaka huu. Imekusaidia nini? Faida gani tumepata kukaa kwenye uovu? Hakuna faida yote tuliyopata. Ni ombi langu kwamba Mungu aweze kukusaidia uweze kukaa katika mapenzi ya Mungu kwa ajili ya kumtumikia tena, hasa katika mwaka ambao uko mbele yetu, kama Bwana atatupa neema ya kwenda kumtumikia. Mimi nataka niombe kwa ajili yako. Weka mkono wako kifuani nikaweze kusema neno kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru sana. Wewe ndiye Mungu utendaye kazi katikati yetu, na mkono wako Mungu haujapungua hata ushinde kuponya wala kuokoa. Asante kwa kuokoa mtoto wako huyu, ninamdhabihu mikononi mwako Mungu wa neema yote. Baba, ninaomba ukapate kumtia nguvu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, ninaomba ukamtie nguvu mtoto wako huyu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukapate kumtia nguvu kusonga mbele. Roho Mtakatifu, ninaomba ukamwezeshe kupiga hatua tena katika kulitumikia kusudi lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wa rehema zote, ninamuinua mikononi mwako Baba, ninaomba ukamsaidie, ninaomba ukamwezeshe, ninaomba ukampiganie, ninaomba Baba yangu na Mungu wangu ukapate kusimama pamoja naye, ukamtetee Bwana, ukamwezeshe Kristo katika jina la Yesu Kristo. Baba wa rehema zote, ninaomba Mungu wangu na Baba yangu ukampiganie mtoto wako katika jina la Yesu. Wako watoto wako wengine ambao ndani yao ni wadhaifu, Baba, ninaponya udhaifu wowote katika miili yao, ninaponya ugonjwa wote katika miili yao katika jina la Yesu Kristo. Ninaponya kwa jina la Yesu kila udhaifu ndani yao kwa damu ya mwanakondoo. Baba, ninaponya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu wangu, ninaponya katika jina la Yesu Kristo. Ee Mungu wa rehema zote, Ninaomba ukapate kusimama na watoto wako hawa kwa utukufu wa jina lako. Na ndipo Baba, majira haya na siku nzuri ya Jumatano leo, ninawainua mikononi mwako watoto wako hawa wa kike na wa kiume, tunapoenda kukutumikia Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Baba, ninaomba neema yako iongezeke juu yetu tunapoenda kukutumikia Bwana. Sante kwa ajili ya mkono wako wenye rehema ambao Mungu uko tayari kwenda kutufanikisha katika mambo yote, kwenye kila kazi za mikono yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaomba Baba ukabariki hatua zetu, ukabariki kazi za mikono yetu, ukabariki kila kuingia na kutoka kwetu, na Mungu wa rehema zote, wewe ukapate kutukuzwa katikati yetu. Umesema hutatupungukia wala kutuacha kabisa. Nami ninaomba mkono wako ukawe juu ya watoto wako, usimpungukie hata mmoja, katika jina la Yesu Kristo. Lakini fadhili zako Baba zikawe juu yao, ukiwafanikisha katika mambo yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Baba yangu, kwa sababu pia neno hili unaenda kulitunza ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu kaendelee kulivuvia katika Yesu. Mimi nimepanda, Bwana utalikuza neno hili na kuzaa matunda kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Baba ninaomba, amen. Mpendwa mwana Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki. Mimi nikutakie Jumatano ya baraka kabisa tunapoenda kumtumikia Mungu tena siku hii ya leo, na tukiwa tumebakiza siku chache kabisa kumaliza mwaka huu kwa neema ya Mungu. Kama nilivyosema nawe, tarehe 31 ndiyo siku ambayo tutaenda kuweka agano la kumtumikia Mungu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tutaenda kuweka agano la kumtumikia Mungu kwa pamoja kabisa, tukaweza kutembea katika utukufu wa Mungu katika mwaka ambao uko mbele yetu. Mimi ni mtumwa wa Kristo asiyekuwa na faida Shagihilu, 0758443873, 0758443873. Mungu aliye hai.